Kwa sababu hata tukipeleka huyu mmoja tu kidogo kuna shida. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutapeleka kwa ajili ya haki kutendeka mahakamani. Nimeshatoa tamko na tamko hilo lilitolewa na kamanda wa polisi Kinondoni, ambaye mara baada ya kupata taarifa anaendelea na ufuatiliaji. Kesi ile ni baada ya kuripotiwa kwamba ni ya mauaji. Kwanza ilikuwa ni kama kifo cha mashaka, lakini baadaye ilivyoletwa taarifa kwamba ni mauaji, ilifunguliwa mauaji, na taratibu zote za upelelezi za makosa ya jinai zinaendelea kufuatwa. Tukio hili ni la mauaji kama mauaji mengine. Sababu za mauaji tunaendelea kuzifuatilia, chanzo cha mauaji tunaendelea kufuatilia, na kwa kuwa tunaendelea kusikia kwamba kuna taarifa za mauaji hayo, tunaendelea kuwaalika wahusika wafike kwa kamanda. Tena bahati nzuri ni hapa tulipo, kamanda nimemwonyesha, wamletee taarifa zitakazosaidia kukamata waliohusika kutenda kitendo hicho cha kinyama. Na niseme tu kwamba ufuatiliaji unaendelea. Ufuatiliaji unaendelea, na mwili huu ilikuwa ufanyiwe postmortem jana juzi, lakini kwa sababu ambazo zimeshawekwa mezani, nafikiri uchunguzi wa kubaini kifo cha marehemu au chanzo cha kifo cha marehemu, nafikiri uchunguzi utafanyika siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunaendelea kualika wote, na wewe mwenyewe mwandishi wa habari, kama una taarifa karibu tuletee. Taarifa hizo zitatusaidia katika kukamilisha upelelezi mapema iwezekanavyo, ili yeyote atakayebainika kushiriki katika tukio hilo basi anachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. La mwisho ulilouliza ni kuhusiana na kwamba askari wanapopewa maeneo ya kufanyia kazi wanapiga watu, wanaharasi watu. Kwanza ni tofautiane na wewe. Askari wetu tulionao ni askari waliofunzwa kutimiza dhima na madhumuni ya jeshi la polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na wewe mwenyewe mwandishi. Yaani sasa hivi kwa mfano nika withdraw polisi kwamba sasa polisi hebu nendeni likizo. Wewe kutoka hapa kwenda ulikotokea itakuwa ni shida. Utafika kwa rehema ya Mungu. Unatembea kifua mbele na salama kwa sababu ya uwepo wa polisi. Lakini polisi sio malaika, polisi ni binadamu. Wapo ambaye anaweza kakengeuka mtu mmoja mmoja kwa kutenda yale ambayo ni kinyume cha sheria. Tumeendelea kuwaalika kwamba simu zetu ziko wazi, na wewe mwenyewe una simu mpaka ya kwangu. Lete taarifa kwa lile unalokuwa umefanyiwa, badala ya kusema tu polisi wanafanya. Polisi fulani kanifanyia 1 2 3, alafu uone kama tutabaki naye. Tunazo taratibu za kushughulikia wakiukaji wa maadili ndani ya jeshi la polisi. Tuna kamati za maadili, lakini tumeendelea kuchukua hatua pale ambapo inathibitika polisi ametenda yale ambayo ni kinyume cha sheria. Tunawashtaki kwenye court martial za kijeshi, tunawachukulia hatua. Akithibitika ametenda na adhibiwa, anafukuzwa kazi na wengine kupelekwa mahakamani pale inapobainika kwamba kuna jinai imetendeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kuwaamini askari wa polisi kwa kuwa ndo amani hii ya Dar es Salaam tunayoisema na ambayo inaendelea kushangiliwa na Watanzania wengi wapenda amani, imesababishwa na kujituma kwa jeshi la polisi kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa sababu hata tukipeleka huyu mmoja tu kidogo kuna shida. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutapeleka kwa ajili ya haki kutendeka mahakamani.